Lakini pia naomba namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zima ambalo mpo mahali hapa na mmepata neema kuja nyumbani mwa Mungu. Jina langu ninaitwa Sara na mume wangu, mama wa mume mmoja, nina watoto wanne. Mume wangu ni Mchungaji Jacobo, wengi mnamfahamu. Bwana Yesu na asifiwe. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuniombea na kunipa kibali kwamba nije mahali hapa tumtumikie Mungu pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie mtu wa Mungu kwamba asubuhi ya leo Bwana ana kusudi na wewe. Asubuhi ya leo Bwana ana kusudi na wewe. Amina. Bila kupoteza muda, tutakwenda sasa moja kwa moja kwenda kuangalia somo letu la asubuhi ya leo. Kichwa cha somo kinasema usiogope jaribu. Mwambie mwenzio usiogope jaribu. Amen. Amina. Kichwa cha somo kinasema usiogope jaribu. Jaribu ni kitu ambacho kinampata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtu huyu ameokoka, haijalishi mtu huyu hajaokoka. Jaribu linampata kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama jaribu linampata kila mtu, tunavumiliaje au tunavukaje sasa katika haya majaribu kwa mtu aliyeokoka na kwa mtu asiyeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninazungumzia jaribu kwa mtu aliyeokoka. Nikasema ya kwamba katika kile kitabu cha Ayubu sura ile ya pili mstari wa 6 mpaka wa 10. Ayubu sura ile ya pili mstari wa 6 mpaka wa 10.
Ayubu sura ya pili mstari wa 6 mpaka 10.
Wa 6 mpaka wa 10.
Nasoma kama vile imeandikwa. Sura ya pili mstari wa 6 mpaka 10.
Amina.
Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Ndio.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Ndio. Ndio.
Naye akashika kigae cha kujivunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hawa wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mmoja anafahamu historia ya Ayubu. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu, na Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Ayubu alikuwa anatembea na Mungu. Ayubu alikuwa anaishi maisha ya utauwa. Ayubu alikuwa anampenda Mungu kwa asilimia zote. Amina. Tunamwona Ayubu katika kumpenda Mungu, bado shetani akajihuzurisha ili kuweza kuharibu maisha ya Ayubu. Na shetani alipopitia Ayubu, shetani alijua kabisa ya kwamba nitakapompiga Ayubu atamwacha Mungu, nitakapoharibu vitu vya Ayubu atamwacha Mungu, nitakapoua watoto wa Ayubu atamwacha Mungu, nitakapoharibu mali za Ayubu, Ayubu atamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba katika hii Biblia inatuambia kwamba pamoja na Ayubu kuishiwa vitu vyote, mpaka ikafika mahali sasa akaingia katika hatia ya kupita kwenye jaribu la magonjwa. Bwana asifiwe. Akafikia sasa vitu vyote vimeisha, mali zimeisha, watoto wameisha, kila alichokitegemea kilikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akaingia sasa kwenye hali tena ya magonjwa.
Ya kila Mkristo yoyote yatakuwa yanatakiwa yawe kama mfano wa kuigwa wa Ayubu, kwamba kila Mkristo yoyote awe na mali asiwe na mali, ikiwa umeokoka unampenda Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una fedha, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi huna kitu, lakini wewe ni tajiri wa roho, kwa sababu maisha yako Kuvunja moyo, ni wa kuharibu, wakati mwingine ni wa kukukosanisha wewe na Mungu wako. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima upime ushauri unaopewa na mtu ambaye anakushauri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Ayubu hakusikiliza maneno ya mke wake, akamwambia wewe wanena kama mmoja wa wanawake walio wapumbavu. Si kana kwamba alimtukana mke wake, lakini aliona ushauri anaompa haumpendezi Mungu, utamkosesha yeye na Mungu, kwa sababu alijua kwamba katika jaribu ninalopitia Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hataniacha kwenye jaribu hili nikaendelea kuzama kwenye jaribu hili, Mungu ataendelea kunivusha. Akajua kwamba ninapita, Bwana yuko pamoja nami. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Lakini tunaona kwamba sehemu ya tatu, katika jaribu lolote hatupaswi kufanya dhambi. Bwana Yesu na asifiwe. Katika jaribu lolote hatupaswi kufanya dhambi. Biblia inasema Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu kupitia midomo yake. Leo hii wengi wanapita kwenye majaribu, kupitia kwenye jaribu hilo wanalopitia, kasimama na Mungu vizuri, lakini mwishoni anakuja kuharibu. Mtu wa Mungu, usiharibu mwishoni. Unapoona jaribu linazidi kuuma, unapoona jaribu linazidi kukuchosha, unapoona huoni mlango, mambo ndio yamekuwa magumu, hapo ndipo mlango wako unaenda kutokea. Endelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukazana, endelea kusimama, wala usimwache Mungu, usimtende Mungu dhambi kwa sababu ya jaribu unalolipitia. Bwana asifiwe. Leo tumeona mabinti wengi, leo tumeona vijana wengi, hata wamama na wababa, kupitia jaribu analolipitia anamwacha Mungu, anaenda kutenda dhambi, anadanganywa, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anadanganywa, anaenda kwenye njia zisizofaa. Lakini kupitia jaribu lako, Ayubu anatufundisha kwamba hakumnena Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mimi wanapenda kutoa ushuhuda wa maisha yangu, sishuhudii ushuhuda wa mtu mwingine kwa sababu nitatenda dhambi au nitasema uongo. Wapendwa, mimi nimekaa Vingunguti miaka mingi, tangia 2001 ndio nikaokoka, nikampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuokoka, nilipookoka, nilipoingia kanisani, nikafika kanisani, baada ya kuokoka nikashuhudiwa, nikampokea Yesu. Kulikuwa kuna mkutano wa Injili, nikaokoka. Nilipookoka, nilipoingia kanisani, nilipofika kanisani nikaendelea kumtumikia Mungu, nikaangalia ni nani rafiki mwema nishikamane naye. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika kanisani nikaangalia ni rafiki nani nishikamane naye, nikajiunga kwenye idara mbalimbali. Baada ya kujiunga kwenye idara mbalimbali, nikaendelea kumtumikia Mungu. Katika kuendelea kumtumikia Mungu, nataka niseme ya kwamba sijisifu, lakini nilikuwa mwaminifu sana kwa Mungu wangu baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika Huyu anaishika, nikishika huyu, huyu anashika, hapa hapa kwenye madhabahu. Bwana asifiwe, haleluya. Nikamwambia Mungu, hiki nini? Nikaumia, lakini nilipoumia ikafanyika ule mchezo kama mara tatu mara nne. Nikajua Mungu, hili ni jaribu langu, sasa yanipasa nilishinde. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia magotini nikamwambia Mungu, ninajua kwamba utumishi haugombaniwi, lakini wewe Mungu umesema ya kwamba yule aliye chini unaweza ukamuinua, ukampandisha viwango, ukamuinua, ukamwezesha, hata kama watanikandamiza, lakini bado Mungu nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama kwaya nikaimba na kusololea kwenye mazoezi na solo, ibada za katikati nipo naimbisha mimi, lakini ikifika Jumapili nanyang'anywa maiki. Bwana Yesu asifiwe. Sikukata tamaa, nikachaguliwa mzee wa kanisa. Wakaguna, wakasema huyu naye amechaguliwa mzee wa kanisa, atamshauri nani? Hapo nina kikundi cha maombi kanisani, mabinti, na kila anayeingia kwenye maombi namwambia tukae vizuri kwenye maombi. Ukikaa vizuri kwenye maombi ukikaa vibaya kwenye maombi hatutakufukuza, utatoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa na kundi la maombi, naendelea kumwomba Bwana, naendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya ibada. Nilipochaguliwa mzee wa kanisa, siku nimepewa zamu ya matangazo na ibada, tulikuwa tuna ibada mbili, saa 3, saa 1 mpaka saa 4:30 ibada imeisha, saa 4:30 mpaka saa 7. Mimi ibada zote nipo kanisani, sina kinachonizuia. Mpendwa, nataka nikwambie, mtumikie Mungu ukiwa una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema usiogope jaribu, tuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilipochaguliwa mzee wa kanisa, siku ambayo nimepangwa kwamba ndio natakiwa kusimamia leo matangazo, haleluya, nikasomea madhabahuni kwa nguvu zote na upako wote, na nimefurahi kwenye maombi. Niliposhika maiki, kwaya yangu wote wakatoka nje, hawataki kusikiliza matangazo yangu. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza ikatokea, nikaendelea kumsihi Mungu, nikaona ile hali na mchungaji akaiona ile hali. Nataka nikwambie kwamba kwa jinsi unavyokaribia Mungu na kwa jinsi unavyompenda Mungu na kwa jinsi unavyojipenda, unavyojitoa kwenye huduma, mchungaji anakuwa karibu na wewe. Mtu yoyote aliye karibu na kazi ya Mungu, mchungaji hamwachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji aliona ile hali akanyamaza, na mimi nikanyamaza. Ikaja wiki la pili, wa mzee wa zamu akawa amepangwa hakufika, nikapewa huduma, nikasimama. Niliposimama matangazo, kundi lile, yani wamekaa mtesheni kule nyuma, akisimama sala tunatoka. Kundi likatoka tena, ikaenda mpaka mara tatu. Nikamwambia Mungu, hey, shetani anataka kucheza na mimi, lakini Mungu wewe unajua. Nikaingia tatu kavu, nikalala chumbani kwangu, sikwenda kwenye biashara. Nikamwambia Mungu, kieleweke, kama umenichagua wewe, naomba unipe kibali. Kama hujanichagua, mzee wa kanisa basi, maana siendi mbinguni kwa ajili ya mzee wa kanisa. Sijui kama unanielewa. Nikaingia maombi, nikalala kichwa uvunguni, miguu nje. Nikamwambia Mungu, kieleweke hapa tatu, nikitoka hapa lazima nitoke na majibu. Na kweli Mungu akanisaidia. Nilipotoka nilitoka na majibu. Siku naenda kanisani, nilikuwa ni zamu yangu. Nikamwambia Mungu, nataka nione leo. Nikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hakutoka hata mmoja. Wakaendelea kukaa. Sikuona kundi limeinuka. Nikamaliza matangazo, nikamaliza kila kitu, nikamshukuru Mungu, nikasimama kuaburisha, nikamkaribisha mchungaji. Na nilipomkaribisha mchungaji, sikuona mtu ametoka nje. Nikamaliza mahali hapo, nikaenda tatu tena, nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu umenijibu katika jaribu langu. Bwana umenisaidia, sikuogopa, na Mungu umenishinda.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5,
1 na 1:8. Hebu angalia hapo 1:8.
mstari wa 8 kitabu cha Yeremia. Biblia inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Yeremia anasema na watu wake, anasema ya kwamba usiogope kwa ajili ya hao, mimi niko pamoja, niko pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Kinywa cha Bwana kikisema yeye ni niko ambaye niko, yeye ni Mungu ambaye asiyebadilika. Akisema ndio, nani anaweza kupangua? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kupangua, hakuna anayeweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akisema atakupigania, atakupigania. Akisema atakutoa mahali ulipo, atakutoa. Akisema atakupandisha viwango, yamkini kazini kwako umeona watu wanainuliwa, wamejiona wa chini, lakini nataka nikwambie Mungu atakutoa kwenye hiyo nafasi, atakupandisha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakupigania juu ya hayo. Kuna maadui wameinuka kinyume na wewe, wamepanga mashambulizi, lakini nataka nikwambie kwamba usiogope. Bwana Yesu na asifiwe. Usiogope, Bwana atakupigania. Nikasema kwamba mtu wa Mungu usiogope, pamoja na jaribu unalolipitia. Maisha ya jaribu yana baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya jaribu, unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, majaribu yapo, lakini majaribu hayo yanakutoa mahali pa chini kukupeleka kwenye baraka zako, na hauwezi kuzifikia baraka zako mtu wa Mungu kama hujapita kwenye jaribu. Bwana asifiwe. Labda niseme kitu kimoja, sijui mimi nikikaa maisha ambayo naona kabisa kwamba huku na yani kwa marafiki nipo, huku nipo, yani nakubalika kila mahali, kila mahali, narudi chini, najiuliza hivi kweli Mungu hapa niko sawa sawa? Niko sawa sawa kweli? Lakini nikikaa vizuri, nikimwambia Mungu narudi magotini, nakaa vizuri kwenye maombi, namsihi Mungu vizuri, namtafuta uso wa Bwana sawa sawa, nakaa kwenye kumwomba Mungu vizuri, nataka nikwambie kwamba ninaona vita vinainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapoishi, nyumbani kwako, kazini kwako, unapofika kazini, kwenye biashara, mahali popote, achilia maombi na uwe mtu mwombaji. Ukitaka uwe mtu mwombaji, utamwona Mungu na utaona jinsi Mungu anavyokupigania. Utaona vita vinavyoinuka vinadondoka, vinarudi nyuma. Wakati mimi niko pale kanisani, mama mchungaji wangu, wengine wanafahamu, wengine hawafahamu, ni mama Moshiro, yule mchungaji Moshiro ambaye amehamia Kitunda. Yule mama nilikuwa nampenda sana, nilikuwa natumika naye pamoja naye sana. Baada akiwa akitumika, mimi nakwenda naye kwenye huduma, akawa ananiambia, najua Sara unapenda sana kunifuata, unapenda sana kutembea na mimi, lakini unaweza ukaja ukawa mama mchungaji, je, utaweza? Nikamwambia mama mchungaji, twende tutumike wote sana, lakini mimi swala la mama mchungaji kwanza linaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Linaanzia wapi? Humu kanisani, hapa kanisani mchungaji ni mchungaji Moshiro, hamna mchungaji msaidizi. Sema nitaolewa na mchungaji msaidizi wapi? Wewe mimi nataka tutumike pamoja na wewe. Kwa hiyo nikawa napenda kutumika na mama mchungaji popote anapokwenda, ananiambia. Lakini kipindi hicho napita kwenye jaribu gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napita kwenye jaribu gumu mpaka hadi kanisa, hadi watoto wadogo walielewa jaribu ninalolipitia. Hilo jaribu likawa fimbo yangu ya kuchapiwa. Kila anayekuona huyo anajaribu. Lakini mimi nilimwambia Mungu, mimi sioni jaribu, naona utukufu wako, maana mbele yangu kuna baraka zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaendelea kutumika na mama mchungaji. Siku moja tumekaa kwenye kikao, mama mchungaji wangu alipata jaribu kubwa sana. Kuna vijana waliinuka. Mama mchungaji wakati amekaa anaongea na wale vijana, wakamwambia hivi, hivi mama mchungaji, yaani ukisimama madhabahuni kwanza nasikia kichefuchefu, halafu pia nikikuangalia eti unasema una Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Tuko kwenye kikao, nilishikwa na hasira Roho Mtakatifu, nikaambia wale vijana, hivi ninyi mnamjua Mungu alafu hao ni vijana wanaonijia madhabahu wapige injili? Nikamwambia ni haiwezekani. Wakaniambia wewe sana unajifanya una kiroho sana, una Mungu sana. Nikamwambia sikilizeni, yaani mmepanda viwango mpaka kufikia kwa mchungaji na kwa mama mchungaji. Hivi nyinyi mmeingiwa na shetani gani?
Yaani Mungu anisaidia na amenisaidia. Sina hali ya kinyongo na mtu kwamba anapokuwa na jambo fulani kwamba nimuone wivu. Nilikuwa nawatia moyo sana mabinti, ingawaje mimi nilikuwa na umri mkubwa pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawatia moyo sana. Ikitokea sherehe mimi niko pamoja nao. Ikitokea hiki nasimama pamoja nao. Kwamba dada Sara tufanye nini, nawatia moyo. Kwenye jaribu tuombe, tuombee, tuombee, una shida fulani tuombe, tunaomba. Ikatokea sasa mimi nikapata mchumba, nikachukua na mchungaji Jacob ambaye ametoka kwenye kanisa jingine tofauti na kanisa langu. Shetani akainuka, anaenda kwenye imani potofu, huyu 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 huyu. Sasa tukaunda timu ya maombi, nikamshirikisha mama mmoja, tuombe kwa ajili ya jambo langu, nataka kuolewa. Tulipokuwa tunaomba, yule mama akawa anasema kwa jina la Yesu nabomoa na kauchumba kenyewe kafie huko, kwa jina la Yesu ninapiga, ninasambaratisha. Huyu anaomba nini? Kwa jina la Yesu nabomoa na uchumba wenyewe, nasambaratisha kwa jina la Yesu, hakuna kuolewa. Baadaye tukamaliza maombi, nikamwambia mama, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo katika haya maombi. Nikarudi nyumbani nikamwambia Mungu, simshirikishi mtu ngo hapa, napiga mwenyewe kieleweke, naolewa siolewi, biashara ishie hapa, sishirikishi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vikainuka vikali sana juu ya yule baba na mambo mengi yakainuka, lakini nataka nikwambie kwamba jaribu linapokuja linakutia nguvu. Sikuogopa jaribu, niliendelea kusimama. Ilipofikia kwenye uchumba, nikamaliza uchumba, nikavuka. Uzuri Mungu alinisaidia, nipa neema. Mchungaji wangu na mama mchungaji walinitia moyo sana, hawakunikatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia, Sara, endelea mbele, utamuona Mungu katika hili. Ukweli nikafika mahali nikashinda. Mungu akanisaidia mpaka kufika kwenye kitchen party, nikafanya vizuri. Nilisimama mwenyewe na watu ambao ndio pamoja na kwaya yangu mpaka send off haikukanyaga. Nilikuwa na vita kubwa mpaka nimeolewa, niko mama mchungaji, bado kuna vita na wale watu, lakini ashukuriwe Bwana. Nikamwambia Mungu, kama Mungu umeniwezesha nimepata mume na leo ni mama mchungaji, wakatae kuita mama mchungaji, wasikatae, lakini mimi bado nitakuwa mama mchungaji, watakubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nikamwambia Mungu, haina shida, twende tu, maadamu wewe ndio ulinichagua. Nikasimama, tukakutana kwenye umoja wa makanisa. Ikafika mahali wakakataa, akakataa. Mwisho wa siku, mama mchungaji, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, tunakuombea, tuko pamoja. Bwana aliwashughulikia mwenyewe. Usipambane na adui zako, ukalikwepa jaribu, ukajitaka kujizungushia wigo ili wakuone mwema. Wewe simama na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujipendekeza eti wewe jipendekeze kwa Bwana kwenye jaribu lako. Usiogope, simama kwenye hilo jaribu, kanyaga, nenda mbele, tafute Bwana vizuri, kaa magotini, mwambie Bwana, wewe uliyeniita utaniwezesha, utaniinua, utanitia nguvu, utanipa kusonga mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, usiogope jaribu. Bwana atakushika kwa mkono wa haki yake. Anasema nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wewe waliokuona, walioona hasira juu yako, watatahayarika, watakimbia mbele zako, wataaibika. Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa Ayubu ulikuwa baraka. Hebu soma Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, alafu uende ukasome mstari wa 12.
Mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Ayubu sura ile ya 42.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ndio. Amina. Mstari wa 12.
12 nasema, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000.
Hapana, hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba nimesema hivi, jaribu usipoliogopa litakupeleka kwenye baraka, lakini jaribu ukiliogopa litakutoa kwenye baraka na kukutupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ayubu pamoja na
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na
Maji. Simama kwanza hapo. Ayubu akamjibu Bwana akamwambia, Bwana, najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote. Mpendwa mtu wa Mungu, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kukutetea. Mungu anaweza kukujibu hata kama umekawia, hata kama labda kazi haieleweki, biashara haieleweki, watoto hawaeleweki, wakati mwingine watoto wamekuwa pasua kichwa, lakini nataka nikwambie kwamba ukimkabidhi Mungu watoto hao, Mungu atawatengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anaweza kufanya mambo yote. Endelea.
mstari wa pili, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu hayazuiliki. Kila alichokuahidia Mungu kwenye maisha yako lazima kifike. Amina. Kila alichokukusudia Mungu, kila alichokupangia Mungu, hata kama yawekwe magogo, hata kama wazuie, hata kama walale usiku na mchana, wanachora mistari ya kwamba hapa sana ndipo anapoishia, hawezi kuvuka. Nataka nikwambie kwamba nitavuka, utavuka mtu wa Mungu. Haiwezekani, kwa sababu Mungu makusudi yake hayazuiliki. Yeye anaweza kufanya mambo yote. Kama unaamini, hebu mshangilie Yesu makofi. Kama unaamini Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, pigia Yesu makofi. Makusudi ya Mungu hayazuiliki kwako mtu wa Mungu. Makusudi ya Mungu hayazuiliki. Wamekunena kwa majina, wamekuandika majina, wamesema chochote, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu atafuta hayo majina, atakupa jina la heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuheshimisha, Mungu atakuinua, Mungu atakutoa mahali pa chini, atakuketisha na wakuu, atakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope jana. Mimi leo Sara naitwa Mama Baraka. Nilikuwa siitwi Mama Baraka, nilikuwa naitwa Mgumba. Bwana amebadilisha jina. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wewe ukitulia vizuri na Mungu, mbona Mungu atakuheshimisha? Bwana asifiwe. Mimi nimekaa miaka tijuko, nimekaa, nimepewa jina Mgumba, naye anamwombea asiyezaa, lakini naomba na watu wa Mungu wanafunguliwa, Mungu anatenda. Nimekuja kuolewa, nimekaa miaka 5, huyu naye anazaa, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza mambo Kwa imani yule mtoto wa mdoli. Bwana asifiwe. Kukacha asubuhi, nachukua yule mtoto wa mdoli naenda kumpa mume wangu amekaa nje. Baba kilicho sio Baba Baraka, Baba Rehema. Baba Rehema, naomba unishikie mtoto wangu. Ana mtoto akaniambia, yule mama, imani yako sasa inataka kupita viwango. Mbona unataka kupitiliza? Nikamwambia Bwana, wewe lea mtoto, nataka nikafue nguo zangu za mtoto wangu ziko chini ya uvungu ya beseni, nataka nikafue nguo za mtoto. Ninavyoongea vile kana kwamba beseni kweli liko mle, nina nguo za mtoto na huyu mtoto wa shuka nimempa huyu baba nikamweke. Baba yule akalea kwa imani. Akamaliza, chukua mtoto wako. Nikachukua yule mtoto nikaenda nikamweka kitandani. Pamoja na watoto wangu hawakuelewa imani niliyonayo, lakini Mungu alinipa kusimama katika ile imani. Nikaumba mtoto yule, nikalala naye muda wa siku 3. Baada ya kulala naye muda wa siku 3, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante, maana mtoto wangu yule pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mtoto wangu nilitamani nimuite Isaka. Na nilivyokuwa na Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya bayana mambo yatarajiwayo. Ikiwa nikipata kazi sehemu, kuna sehemu nilipata kazi nikaambiwa hivi, wewe kwenye NSSF yako unamwandika mlisi nani? Nikamwambia namwandika mtoto wangu Isaka. Sina mtoto, lakini nasema mtoto wangu Isaka atakuja kulisi kazi kwenye hela zangu. Kila ninapokwenda mimi naandika Isaka. Baada ya kumaliza ule mwezi na kutoa sadaka shukrani, mwezi wa pili nikaona mabadiliko, mambo yakawa sio. Nikasema asante. Sikuwa na la kusema, nikanyamaza. Ulipofika mwezi wa tatu, ulipofika katikati, nikasema nisijichoshe, moja nikachukua kipimo nijipime mwenyewe. Nikaenda nikachukua nikajipima. Nilipojipima niko wani, nikasikia vibration miguu inatetemeka, mambo yamekuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, nampenda Yesu, maana Yesu ni mzuri Bwana. Huyu Yesu huyu amenifunika mimi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokwenda kupima nikaona mambo ni mazuri, nikaangalia mistari miwili mambo ndio safi, nikaona mistari miwili nikasema haleluya, Yesu ni Bwana. Nikarudi chumbani kwangu nikapiga magoti chumbani kwangu kitandani, nikamwambia Bwana Yesu asante, maana niliomba na wewe umenijibu. Asante kwa ajili ya mtoto huyu, namfunika kwa damu yako Bwana. Umesema hakuna kuzaa kufa kufa wala kuzaa mapoza, hapatoki poza wala kujifungua kwa kisu. Nikamwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu. Kila ninapoitwa leo nikiamka kitandani, hakuna kuzaa kufa kufa wala kuzaa mapoza. Ilipofika miezi 3, kihemuhemu tena, kliniki mara nikaenda, wakaniuliza wewe mama vipi? Ni miezi 3 hatuoni kitu. Nenda kwa ultrasound, nikaenda nikaambiwa mambo yale yale Yesu ametenda. Nikamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hapo nikamwambia Mungu asante, maana jaribu nililokuwa nalo lilikuwa ni jaribu zito. Jaribu la kutokuwa mtoto, wakati kutokuwa na mtoto wapendwa ni jaribu zito. Jaribu ambalo linakatisha tamaa, jaribu ambalo linavunja moyo. Lakini mimi sikukata tamaa, niliendelea kumwamini Mungu kwamba ipo siku mimi nitazaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanisaidia nikapiga mpaka miezi yangu 9. Wapendwa, naendelea kusema kwamba usiogope jaribu. Mungu niliweka agano na Mungu kabla ya enzi za unga, nikamwambia Mungu, utakaponifanikisha mimi kuwa na mtoto sitaondoka nyumbani kwako. Mpendwa, mimba ya mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 sikukosa kanisani. Bwana asifiwe. Ninakupa ujasiri, nakupa imani. Inawezekana ukisikia tu kweli mimi siendi kanisani, unajua tena baba, wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa kwanza mpaka wa 9 sikukosa kanisani, na nilikuwa natoka asubuhi saa 10 na kuja machinjioni, nachukua nyama naenda kuuza mitaani. Mimi ni mjasiriamali, naenda kuuza mitaani na tumbo langu. Nikifika nyumbani nimechoka, namwambia Mungu, kama niliweza kuamka saa 9 kwenda kwenye biashara na nimerudi nimeweza kuuza, nimerudi hivi kanisani kweli niseme nimechoka? Naoga maji, namwambia Mungu nisaidie, nalala usingizi kwenye nusu saa, nusu saa nzima, nainuka na kwenda kanisani mpaka miezi 9. Ilipofika miezi 9, wiki moja nikajua makadirio yangu, nikakaa kanisani magotini wiki nzima, nikamwambia Mungu, Jumapili sitakuwepo, nitakuwa na mtoto. Wakaniambia, mchungaji unasemaje? Nikamwambia mimi nitakuwa na mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nilipofika Jumatano mambo yakajiseti. Alhamisi baraka akashuka. Tena mchungaji wa mahali hapa, askofu, akaniambia huwezi ukamwita mwanao Isaka maana utakomeshea mmoja. Kwa hiyo tunatangua Isaka tunaleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni babangu. Kuanzia nimeanza ile one nilipoona tu tap nikamshirikisha mzee. Bwana asifiwe. Nikamwambia baba, mimi huku mambo yamewiva. Kwa hiyo baba akaendelea kuniombea mpaka mwanzo mpaka mwisho. Nilipokuja kuzaa mtoto gani wa kiume, baba mtu mume wangu alianza alipoona tu tayari, yeye akasema mtoto atakayezaliwa ataitwa Baraka. Maana katika kipindi chote nilichopitia, nimepita kwenye kipindi kigumu sana. Nilipobeba ujauzito ndipo milango ya nyumbani kwangu ikafunguka. Kwa hiyo akasema huyu mtoto atakayezaliwa ataitwa Baraka. Nikamwambia baba akizaliwa wa kike, akasema wewe Mungu atangui maneno ya mtumishi wake. Nilipokwenda kujifungua mtoto wa kiume. Bwana asifiwe. Wazalishaji walipokuja akaniuliza, mama, una miaka mingapi? Nilipofikishwa hospitali, nikamwambia na miaka 38. Miaka 38, kesho unaenda operation. Nikamwambia wewe mama, umesema wewe. Mimi kesho siendi operation, nakufuata nini? Akaniambia wewe mlokole, nikamwambia mimi mlokole, walokole wabishi, nikamwambia utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Uwe na maneno ya ujasiri, hata sio okoka ajue kwamba una Mungu. Haleluya! Maana jaribu lako linakupeleka kwenye baraka. Wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako, vita vyako, wanaweza wakasema mambo ya ajabu wakati unapita kwenye jaribu, wanakupalilia njia ili watakapokuja kuona baraka zako wamtukuze Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, mimi napita Vingunguti kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri. Nilinenwa vibaya, huyu kaolewa, hatozaa, lakini sasa hivi kwanza nilipobeba ujauzito nikikutana na mtu ananijua, anakwenda akifika kwenye pikipiki pale anageuka, anaangalia hivi, huyu ndio yeye au si yeye? Na mimi nikigeuka namuona, naambia asante Bwana Yesu, maana namtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake mzalishaji alipokuja akaniambia nilikuwa sijajifungua, nilipelekwa Jumatatu, Alhamisi jioni, asubuhi nikapiga Alhamisi mpaka nikaamka. Kulipokucha nilitoka, nikamwambia Bwana Yesu, hivi kumekucha, bado sijajifungua, shetani asije akapata la kunisemea hapa. Bwana fanya. Ilipofika saa 1 mzalishaji anakuja, wanabadilishana shift. Wewe uliambiwa Siza? Nikamwambia mimi Siza nimekwambia siendi, naenda kutafuta nini? Wewe subiri muda kidogo tu nitazaa, utafikiri nishajizalisha. Ilipofika saa 3 mambo yakajiseti, nikamwambia nesi, twende, ni tayari. Wewe tayari umejua? Nikamwambia twende. Nilipofika dakika 2 ya 3 kijana akatoka akiwa yuko fresh. Nikamwambia Yesu asante. Haleluya. Baba yuko hapo anasikilizia, huyu mama vipi? Akasikia kwa dada yake akasema wifi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nikamwona Mungu akitenda. Nikampigia askofu, baba akaniambia huyo mtoto mpe jina, usimwite Isaka. Isaka utakomea mtoto mmoja na wewe unatakiwa uendelee. Nikamwambia Bwana Yesu asante, maana baba amesema. Baba alipotoka akaniambia wewe, mimi sishakwambia mtoto wangu anaitwa Baraka. Kwani nikamtukuza Mungu, Bwana akafanya. Mungu akatenda kwa ukuu sana. Mungu atatenda kwenye jaribu lako kwa ukuu. Baada ya miezi 9 ilipofika, Bwana akanikubali tena, nikapata mwingine. Baba akasema huyu atakayezaliwa ataitwa Ebeneza. Akiwa kwenye madhabahu ya mchungaji Mapunda anahubiri, akasema mke wangu ni mjamzito, akimzaa mtoto ataitwa Ebeneza. Alipomaliza pale akaitwa na Mapunda, akamwambia Bwana, mtoto akizaliwa mwanamke utasema. Akasema wewe, nilishamwambia Mungu sitaki watoto wa kike sasa, nataka watoto wa kiume. Bwana atafanya. Kweli siku imefika, nimelala madhabahuni tena kama maombi yangu yalivyo. Kesho yake asubuhi naamka, hapa panauma, hapa panauma. Wakanikimbiza kwa Inawezekana umeenda kwa waganga, inawezekana umemaliziwa vitu vyako, inawezekana unapita kwenye jaribu la ugonjwa, umemaliza hela zote hospitali, lakini yupo Mungu anayeweza kufinyanga, maana uumbaji wa Mungu haujakoma. Anaweza kutengeneza miguu inauma, anaweza kutengeneza magoti, anaweza kukupigania. Mimi katika kipindi cha miezi mitatu ya mwezi wa tatu mwaka jana nilipitia kwenye jaribu kubwa la kuumwa. Watu walisema kwamba nina korona. Nilipita kweli, niliumwa. Jirani yangu wa karibu ambaye kutoka kwangu nyumba ya tatu, yule mama akafariki. Aliumwa kwa ajili ya ugonjwa wa kansa, alikufa kwa ajili ya kansa, alificha. Alikwenda kufanya operation, akaambiwa kate ziwa. Alipoambiwa kata ziwa, akasema mimi siwezi kukata ziwa. Akajificha na ule ugonjwa, dakika za mwisho akawa amekufa. Alipokuwa amekufa, walipokuwa wanazika pale kwenye msiba kipindi cha corona, wakaambizana mbona Mama Baraka hatumuoni hapa jirani yetu? Wakasema Mama Baraka wapendwa anaumwa. Yaani tukimaliza msiba huu tunakwenda kwa Mama Baraka, yuko hoi. Mimi nilikuwa na imani, nikamwambia Mungu, sifi. Mimi hapa sifi. Yaani kanaambia wewe ugonjwa, yaani wewe ugonjwa umekosea njia. Mimi hapa sifi. Yaani lazima nitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwenda kufanya injili Masasi, nikaenda huko tulifungua kanisa. Na kanisa tulilofungua nilikwenda mimi, nilipofika kule nikakuta hali ya watu wa kule bado wanahitaji injili. Nikaja nikamwambia mzee kwamba kule udongo wa kule unahitaji injili. Baba akaenda, alipokwenda amefungua kanisa, nikaenda mimi kukaa miezi mitatu kwa ajili ya kuhubiri injili na kutengeneza mazingira. Tukawa tunaenda kukata miti ya kujengea kanisa ni mbali. Ile hali ikawa imeniathiri, nikaumia, nikauma TB. Nilipokuja hapa hali ikawa mbaya, walipokuwa wananiangalia kweli nilikuwa nimedhoofika. Na kuna siku nilikuja kwa askofu hapa akaniangalia, akaniambia, mwanangu, umefikia kiwango hiki. Nikamwambia askofu, mimi nitaishi, sitakufa. Kama hii TB nimeipata kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu, sitakufa. Najua nitaishi. Mungu yuko pamoja nami. Kweli hali mbaya zilinikuta. Kuna siku niko ndani peke yangu, mzee hayupo, nilisikia kabisa miguu inakakamaa, ile hali ya kuondoka. Nikamwambia Mungu, sifi, maana kazi ya kusini inanisubiri, kazi ya kupeleka injili inanisubiri mimi, Mungu sifi. Kweli baba aliporudi akanikuta, akaniombea. Nataka nikwambie Mungu akaniponya nilipokwenda kutumia dawa, na sasa ni mzima wa afya njema. Nimemwambia shetani, yani cha moto utakiona hapa nikitoka wiki ijayo na kwenda Iringa kwenye injili. Sikai, nataka nimtumikie Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unapita kwenye jaribu limekurudisha nyuma, hata kihuduma umerudi nyuma. Jaribu tu dogo tu, marafiki zako tu wamekunena vibaya. Kwenye madhabahu imeimba wanakuwa imegongana visigino, mimi siimbi kwaya, mimi naondoka, mimi sifanyi kazi ya Mungu. Mpendwa, unajikosesha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemei kwenye kanisa hili, inawezekana wana kanisa hili wana praise na nina vijana mko vizuri, lakini jaribu linaweza kutokea kwa aina yoyote. Rafiki yako wa karibu kwenye huduma, hasa kwenye hizo huduma tunazofanya, unaweza kukumbana na jaribu kwenye maombi, au kaa karibu na askofu, kaa karibu na mchungaji, wakasema ila anajipendekeza. Wewe usiangalie kujipendekeza. Kama unajipendekeza kwa ajili ya akili zako, lakini kama unajipendekeza kwa ajili ya Bwana, Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutetea. Nimeongea mengi, nimesema mengi, nasema ya kwamba mkazo ni kwamba mtu wa Mungu usiogope jaribu unalolipitia. Asubuhi ya leo Bwana yuko pamoja na wewe. Hebu uangalie msalaba, mwangalie mwanzilishi wa kazi, mwangalie yeye aliyekuokoa, mwangalie yeye aliyemwaga damu yake msalabani, mwangalie yeye ambaye anakupigania kila unapoitwa leo. Mwambie Bwana, niko hapa, ninaomba univushe kwenye jaribu langu, ninaomba unitetee, naomba unifungue tumbo, naomba unifanyie njia, naomba ufanye Bwana katika jaribu hili, katika pito hili, kwenye ugonjwa huu, kwenye mateso haya, Mungu ninakuhitaji. Nyosha mikono yako, karibu penzi. Na kama umesikia maneno ya Mungu, yamkini uko hapa unasema ya kwamba mimi napita kwenye jaribu, ninaomba mtu wa Mungu uniombee, naomba Bwana akusaidie uniombee. Mimi nimepita katika maeneo mengi, lakini nilimwona Mungu. Usiogope jaribu. Na kama pia inawezekana hakuna mtu pale ulipo, wewe na Mungu wako ni shahidi, unapita kwenye jaribu gani? Wanapenzi watakapokuwa wameamrisha, tutakapoingia kwenye maombi, omba, jiombee, mwambie Bwana, jaribu linalonipitia umesema lina mlango. Mwambie Bwana, nivushe katika jaribu hili ili niweze kuvuka salama, na usiogope jaribu unalolipitia. Karibu penzi.
Amen.